Hatimaye lile tamasha la AFRO NATION, tamasha ambalo kwa wingi zaidi hujumuisha wasanii kutoka ndani ya Afrika lakini pia wasanii wengine kutoka nje ya Afrika, limewadia, na hii itakuwa ni siku ya Julai 1, Julai 2 na Julai 3. Yani hilo tamasha litafanyika ndani ya siku tatu. Kutakuwa ama kupo na lines ya wasanii ambao wataperform siku ya tarehe 1 Julai, tarehe 2 Julai na tarehe 3 Julai, ambapo itakuwa ndani ya nchi ya Portugal ama Ureno. Sasa kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram, AFRO NATION wameposti lineup ya hizo siku zote tatu kwa wasanii ambao wataperform kuanzia siku ya kwanza ambayo itakuwa siku ya Ijumaa, siku ya pili siku ya Jumamosi na siku ya tatu ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Tukianzia siku ya kwanza ya show hiyo ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 1 Julai, wasanii ambao wataperform ni Davido, Popcaan, P Square, Koffee, Rema, CK, Maitre James, Midas the Jagaban, Ruger, Small Doctor na Amaria BB. Na siku ya pili ambayo itakuwa ni tarehe 2 Julai, siku ya Jumamosi, wasanii ambao wataperform ni Wizkid, Chris Brown, Naira Marley, Dadju, Kiss Daniel, Pasaleu, Patoranking, Omah Lay, R2Bees, Innoss'B na Shasimone. Na siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 3 Julai ndio siku ya mwisho ya performance ama siku ya show hiyo. Wasanii ambao wataperform ni Burna Boy, Megan Thee Stallion, Tekno, Beenie Man, Shenseea, Diamond Platnumz, Wande Coal, King Promise, BNXN, Buju, Black Coffee na Reekado Banks. Na hiyo ndio line up ya wasanii ambao wataperform katika siku zote tatu ya show hiyo ya AFRO NATION ambayo itafanyika katika nchi ya Ureno siku ya kuanzia tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 Julai mwaka 2022, ambapo sasa baada ya kuposti kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram AFRO NATION wakasindikizia na caption inayosomeka kama ifuatavyo: Day Sprinter have landed 2 stages 3 days. This summer is going to be one of the remember. Which day are you looking forward the most? Final ticket remaining, get yours now via the link in bio. Na hapa mwisho akisisitiza kwamba tiketi zimebaki chache na kama unahitaji tiketi ya kwenda kwenye show hiyo ya AFRO NATION unabidi ulinki kwenye bio yao ya Instagram. Ukiachana na story ya list ama lineup ya wasanii ambao wataperform kwa siku zote tatu, story nyingine ni Diamond Platnumz kuwa msanii pekee kutoka Tanzania ambaye ataenda kuwakilisha Tanzania akisha stage na wasanii wakubwa sio tu ndani ya Afrika lakini nje ya Afrika, msanii kama Megan Thee Stallion lakini pia na Chris Brown. Chochote ambacho utaona ni kizuri kutuambia, tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.